Habari zinazozidi kutrendi mjini ni kuhusiana na Zuchu kumkosa Diamond Platnumz. Bwana, hii ni historia ambayo ina ukakasi ndani yake. Wewe kama shabiki unahisi ni kweli kwamba Zari anaweza akamchukua Diamond Platnumz mikononi kwa Zuchu? Mimi sijui, basi unaweza ukaacha komenti zako hapo chini. Sasa mimi nakukumbusha tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye chaneli hii, usisahau kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa mtazamaji wa kwanza kupata notification na taarifa zote ambazo zitahusiana na trending pamoja na mastaa na habari zote ambazo za moto hapa mjini. Sasa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na Zari wamekuwa na mikwaruzano pamoja na ugomvi ambao kimantiki unakuwa ni wivu ndio unaosababisha, kwa sababu Zuchu anaonekana ana wivu mkubwa sana kwa Diamond, na kwa kipindi hiki tunajua Zari yuko karibu na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu ameonekana kuwa na wivu mkubwa sana. Sasa Zari ameweza kupata komenti na kushambuliwa na mashabiki wa Zuchu kupitia page yake ya Instagram kwa upande wa comment, baada ya kuwa na posti picha zake na Diamond. Sasa mashabiki wakawa wanamvaa na kumwambia kwamba yeye ni mtu mzima sasa achane na mambo ya watoto, amwachie Zuchu Diamond wake. Sasa Zari ameamua kurekodi video fupi ambayo baadaye aliifuta na kuandika ujumbe mrefu kwamba yeye haoni sababu za kubishana na Zuchu, kwani yeye ni wa kwanza na Diamond Platnumz ndiye shida. Basi yeye Zuchu atumie muda kuongea na huyo mpenzi wake Diamond Platnumz na sio yeye, kwani yeye hana shida na mtu, ila Diamond Platnumz mwenyewe ndiyo mwenye shida, naye hawezi akakataa kuwa na ukaribu naye kwa sababu ni baba watoto wake. Hivyo basi Zuchu yeye mwenyewe ndiye anatakiwa aongee vizuri na mpenzi wake wayamalize, na sio kuja mitandaoni kuanza kumwashia moto Zari.